Mr. Mwanya, Harmonize anaomba msamaha Poshy, nafikiri umeona Poshy naye akamjibu kupitia Insta story. Pengine uwakaribishe labda msamaha waje waombane.
Yule muongo yule. Harmonize ni muongo. Lazima ujue kwamba yule Poshy yule tayari ni balozi wa vitu vyake vingi sana, amemwattach kwenye vitu vyake vingi sana. Na hakuna ugomvi serious ambao tunaweza tukasema kwamba yes, hii quarrels hii hawa watu kweli wanaachana au wanatengana au hawawezi kurudiana. Kwa hiyo hizi ni mimi naweza nikasema ni propaganda. Imefika point ya Harmonize anasema eti yani Pimbi akamsemea akamwombea samahani kwa Poshy, Abikubanga akamwombea samahani kwa Poshy. Ni vitu ambavyo unaona kabisa ni michezo tu hii, yani ni porojo. Kama jambo lingekuwa serious, Harmonize ana watu wengi sana wa heshima. Sawa? Ana bi mkubwa, ana sijui mawaziri, ana mapolisi wakubwa, yani hao noma. Angewatumia wale watu wenye busara kwamba jamani, huyu mwanamke bwana, mimi nimezama, naombeni mkaniombee. Wale watu wakituma, wakipiga simu moja kwamba binti, kijana wetu huyu. Lakini fikiria eti Pimbi kabisa anaenda kumwombea samahani Harmonize kwa Poshy. Yaani Pimbi anamuongelesha Poshy kwamba yani madam eti Harmonize kanituma nimwombee. Yaani huyo Poshy sasa yeye mwenyewe atakuwa Poshy ni kama sasa ni chombo sasa. Yaani sio mwanamke, atakuwa ni chombo sasa. Na kama ni chombo, chombo kabisa chenye ukoko, yaani chombo ambacho hakisaminiki. Ila hizi ni drama. Tunajua Harmonize ni anampenda sana yule binti, lakini pia ni anapenda kuzungumzwa kila muda na kila wakati, kwa sababu pia ya kibiashara ya nanilio ya kimtandao. Kwa na hawezi, kwa sababu Harmonize tulikopo naye ndege moja. Ikumbukwe jamani wa Tanzania, nimepanda ndege juzi, nilikopo naenda huko kwenye moja ya harakati zangu, tulikuwa naye ndege moja.
Kwa nini una doubt kuhusu Mr. Pimbi? Busara hana?
Ana busara yule bwana.
Mr. Mwanya,
Pimbi ana busara kwenye mambo mengine mengine huko, mambo ya kupromote vitu vingine vingine huko. Sawa, ana mchango mkubwa sana kwenye game, lakini kwenye jambo sensitive kama hilo ambalo linaamua kabisa hatima ya maisha ya mtu kimahusiano, kwa hapo hapana.
Mr. Mwanya sasa hivi ni street icon. Unaiahidi nini tasnia ya uchekeshaji au umepanga nini, kitu gani kikubwa ulichokipanga kwenye tasnia ya uchekeshaji?
Okay. Mimi naamini kwenye ukuaji, naamini kwenye ukuaji. Siamini kwenye trendi. Siku zote mimi nasema siamini kwenye trendi, siamini kwenye fake details, naamini kwenye ukuaji. Ndio maana nimekuwa na project endelevu. Ikitoka hii inafuata hii kulingana na the way ambavyo na operate mambo yangu. Baada ya hizi tafrija hizi, baada ya hizi sherehe, I mean nimeplan kuwa hapa mashabiki zangu, I mean movies, short series na vichekesho ambavyo ni bora zaidi ya tulivyonavyo sasa hivi. Kwa hiyo kwenye swala la kazi, mashabiki zangu sijai kuwa disappoint. Kikubwa tu mimi nawaomba waendelee tu kunisupport na waendelee kuwa na subra. Nimeplan vitu vingi sana.
Sasa Mr. Mike, tutamalizia tuaje basi na wakaribisha watu.
Okay, mimi nawakaribisha sana. Nawakaribisha kama ni kwa mara ya kwanza kupitia hizi videos ambazo zitasambaa, basi watu wajue hili ni tukio adhimu sana, ni siku ya kufurahi pamoja. Hii sio siku kwa ajili ya watu fulani jamani. Kuna watu mmeona posters zao zinasambaa hapo kwenye mitandao kwamba fulani atakuwepo, fulani atakuwepo. Ni katika kutia tu seriousness kwamba hili jambo mpaka mtu fulani pia atakuwepo. Kwa hiyo watu walipokee, na hata watu ambao hawatopostiwa wajue tu kabisa ni jambo la watu wote kabisa. Watu nawakaribisha sana Serenity kwenye I mean pool party ya Mr. Mwanya.
Leo tutatembea kwa sababu ya elimu.
Uzuri bwana, kwenye game kuna matangazo ya ajabu ajabu, kuna matangazo ya ovyo, kuna matangazo ya kisomi. Kwa hiyo na Mungu mwenyewe anatoa riziki kulingana na the way ambavyo mtu una kulingana na njia zako, matangazo yanakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi labda nitoe nini? Nitoe rai kwa maana ya comedian hutakiwi kuridhika na matangazo ambayo wewe unayo. Hivyo ulivyo sivyo ambavyo unapaswa kuwa. Inatakiwa uende extra miles kwa maana ya kama kila siku unatangazaga tu masuala ya chakula, masuala ya samaki samaki tu, ifike point sasa na wewe tuanze kuona unatangaza makampuni makubwa, makampuni ambayo hata ukiitwa ukisimama, kabla hujaenda kwenye content, siku tu unatambulishwa, unaongea Kiingereza kitupu, unaongea na watu pale, watu wanakusikiliza, watu wasomi. Ifike kwenye hiyo watu tutamani kufika huko. Tamani kufika huko. Kwa mimi nawaombea wenzangu, na wasinifikirie vibaya. Usinifikirie vibaya. Wapo makomedian wao Kila siku ni anatangaza samaki, kila siku. Yaani unasema huyu baba kwani hawezi kutangaza kitu kingine chochote cha kiuchumi au cha kijamii au miundombinu? Ina maana wewe miundombinu umekatazwa kutangaza kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna elimu za mitandaoni, kuna watu wa Kiingereza wanafundisha Kiingereza hadi 30,000. Comedian tuwe tofauti, tujitahidi kwenda extra miles ili tuzidi kujiweka vizuri kiuchumi, ili kesho kesho kutwa game ya hasa upande wa comedy ikue kwa namna ambayo ni kubwa. Swala la kuto kusoma, kuna watu comedian wengi pia wameathiriwa na maisha yao walioishi huko. Mtu mwingine ana kipaji lakini kwenye maisha yake, kwenye swala la elimu aliathirikaga huko, alilelewa vibaya huko, alikuwaga mtoro, alikuwa anapiga piga walimu, akaenda darasani anaangalia tu maumbile ya walimu, hafuatilii. Sasa huo ni uzembe wao. Sasa Mungu amekubarikia, umekuwa kioo cha jamii, basi jishape sasa. Au makosa ambayo uliyafanya, jishape sasa kwa namna nzuri, kwa sababu wewe tayari ni kioo.
Mwanya, kuna maswali mawili hapa.
Okay?
La kwanza ni inasemekana kwamba wale wanawake ambao wanakuwa na nyashi kubwa ambao wanakuwa nao mara nyingi, inasemekana kuna rushwa fulani ambao wewe huwaga unahitaji kutoka kwao. Alafu la pili, je, watu wangependa kujua tiketi zako ziko kwenye mfumo wa aina gani? Maana inaweza kukatokea na ulanguzi pale.
Okay. Swala la wanawake ambao wanakuwa na nyashi kubwa sana ambao mimi nakuwa na shoot nao kwamba ninakuwa nahitaji rushwa, nitahitaji rushwa gani? Mimi kimsingi kwanza mimi sio muhanga wa kutembea na wafanyakazi wangu au wa kutembea na njia ambazo mimi nazitumia kuonekania au kuonesha mambo yangu. Na kama mimi ningekuwa wa hivyo, manake ningekutana na story nyingi sana. Maujauzito ya ovyo ovyo, magonjwa ovyo ovyo, skendo, kwa sababu mabinti wa kileo hayuko tayari achezewe, alafu aachwe, alafu akae kimya. Tumeona mabinti wengi ambao wamechezewa wameingia kwenye mavyombo vya habari, wamesema kabisa na wamewachafua. Wengine walikuwepo wanashinda hadi kwa mange huko, wanatupa mavitu hivyo. Kwa hiyo mngeweza kuyaona mambo hayo. Mimi sio mhanga, siwezi kutembea na mtu ambaye ninamtumia kwenye kazi zangu. Waga naamini nikitembea naye basi ndio mwisho wa kufanya naye kazi. Na kama ndio mwisho wa kufanya naye kazi, maana yake zile project zangu ambazo mimi nimeziplani, maana yake nimezisitisha. Kwa hiyo sio muhanga. Na ndio maana mimi nime highlight mahusiano yangu ambayo yako very serious, yako very strong. Ni kujiweka formal, ni kujiweka wa kisasa zaidi. Sijai kuamini kudanki danki au kutembea tembea na watu ovyo ovyo ndio urijali au ndio ushujaa. Sijai kuamini hivyo. Kwa kwenye upande huu hapana kwa kweli. Upande huu hapana kwa kweli, ila wapo comedian ambao, wapo wasanii ambao yani kazi yao ni kutembea, yani ni kutembea na wasanii wake yani. Msanii akimuita kwa location anamshurubashua ndo anaingia location. Na location ikiisha anamshurubashua, anamruhusu anaenda nyumbani. Wapo. Na sio yani sio umwamba, yani sio urijali kwamba mimi ni yule nimechapa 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 nimechapa. Kesho kesho kutwa unaposema yule nimechapa nimechapa nimechapa, kesho kesho kutwa utaanza kusema mimi dawa ile nimekunywa, ile nimekunywa, ile nimekunywa, ile na ladha fulani, ladha fulani, ile chungu inavyoanza ile ikifika kooni na yani utakupo unazungumza mambo hayo. Kesho kesho kutwa utakuja kufa katika rika dogo hujatimiza lolote lile. Tiketi zangu zipo kwa mfumo wa kawaida. Kuna mfumo wa kielektroniki na kuna mfumo wa kawaida. Huu ni mfumo wa kawaida kabisa. Ipo designing nimeifanya, yapo material nimeyafanya ambayo mimi nikishika tiketi yangu najua kabisa yes, hii ni tiketi yangu, dimensions, vipimo hivyo, na ni siri. Bado sijaanza kuzisambaza. Nimepanga kuzisambaza siku moja kabla na siku yenyewe. Hata kama ukatokea ufujaji, basi ufujaji utakuwa na professional. Na mimi naamini hata hao ambao watakuwa wana plani kufuja, jamani, tuoneane huruma jamani. Sisi ni vijana wa Kitanzania, hatuna kazi yoyote. Sometimes tunapata riziki zetu kupitia hizi projects. Kwa hiyo tuoneane huruma. Kama kuna jambazi yoyote au mwizi yoyote au kibaka au tapeli ana shida yoyote kwa hii siku ya tukio langu, anicheki tu DM, ananiambia bwana Mwanya, bwana mimi nimepanga kukutapeli 50,000 ili mimi nimtumie tu ili asiende huko kwenye maufujaji, kwa sababu nikimshika maana yake sasa ndo mambo ya jela, mambo ya kutibuana, mambo ya kuuana, kupotezeana muda inakuwa sio kweli.